Seni, I hope mko fiti. I hope mko fiti, guys. It's been long. And thank you so much, guys, for always coming back kuwatch video zangu aki, because siku hizi si I'm so inconsistent. Anyways, nimekuwa nikiplan kumake hii video for the longest time and I've decided not to wait for Kevin anymore because nikiendelea kugoja itakuwa almost a year nikipostpone hii video, nikipostpone, because I feel like inaweza kuwa best tukimake hii video pamoja, but ni kama situation haitikishi. Hatupatani, tumekuwa busy in a way that hatupatani. So let me put on the mic to enhance the audio. Tutengeneze audio. It's green. Oh, nimeng'oa vitu za kushikilia mic. Hey. Ah, ziko hapa. But what the hell? How did I get? Oh. Ah. Anyways, guys, let me try and fix this. Ah, yes. I'm not that. I'm going to meet up with a client. I hope it's working. Naenda ku meet up na client. You can't say niko na kucha, si ndio? Anyways, leo nataka kushare venye gari yetu iliibiwa. Our family car iliibiwa last year August. And ilitushtua. Hiyo story ilitushtua kwa sababu sisi ni wale watu tulikuja huku, kami nilikuja huku 2010. Nasikianga pia Germany magari zo huibiwa, but I never thought that itatuhappenia, cause mi nasikianga magari zo huibiwa, but sijaisikia ati mtu ameibiwa. Sikujua ati sasa mimi ndio nitakuwa victim ama sisi ndio tutakuwa victim. Alafu we had just moved, tulikuwa tu tumehama tu hivyo, tulihama huku 15th of May. So hata miezi 3 hazikuwa zimeisha, mbem gari inaibiwa kwa ile area unafikiria sasa this is the only place tumeamua kusettle in Germany and bring up our kids. Alafu unasikia gari imeenda, unasikia mwizi amekuja kama tumelala. Mimi sikuwa nimelala, nilikuwa night shift, na akabeba gari. So nilikuwa nataka Kevin ashare hii story because it was more like his car. Yeye ndiye alikuwa na drive because it was an SUV, it was big. Na mimi napenda hii yangu juu hakuna mahali siwezi ingiza. Mimi story za kwenda sijui kung'ang'ana, unashindwa utaingiza gari wapi, sijui hutaki kwenda tao juu ya parking. Mi napendanga hii yangu juu inaweza ingia anywhere. So before I beat around the bush, wacha niwaambie what happened. It was on the 21st of August last year. On that day nilikuwa nimetoka night shift mimi. Normally natokeanga night shift around 5:30 a.m. in the morning. Pole eti siwezi waangalie juu na focus na barabara. Nikitoka night shift, most of the time tunapatananga na Kevo hapo nje, ndio watoto wasikue peke yao. So ni kama tuna switch. So on this day nikidrive home, sikuwa nimechelewa, Kevo ana keep on kunipigia. Na most of the time nikitoka job napigianga madhe, tunapiga story ndio nisilale. It's like a 30-minute drive. Napigia madhe, tunapiga story. So na mimi naambia madhe, Kevo ananipigia na sijachelewa, sijui kwa nini ananipigia. Alafu the funny thing on that day nikasema sitachukua, wacha nikimbie kidogo nifike nyumbani. So mi kufika nyumbani napata Kevo nje. Normally nampatanga hapo kwa gari ameshaiasha, sasa ananigojea nifike ndio a drive off. Nampata nje. Ako all dressed up cause alikuwa anaingia job, amebeba bag yake and all that. Ako nje. So mi nampata nilikuwa bado naongea na madhe. Nikamuuliza niki, juu hata mi nilishuka nashindwa ni nini, kwani nimefanya nini ama ni nini inaendelea, unajua? So akaniuliza iko wapi gari. Kamuuliza gari gani? Akaniuliza gari yetu iko wapi? Namwambia si mimi niko na hii yangu. He was so hoping ati nilichukua hiyo gari ingine nikaenda nayo job. Hata mi venye nilisikia imeibiwa nilisema woi, si Mungu angeniguza tu hivi Nifikirie kuchukua hiyo ingine niende nayo job, eh? Anyways, it was on the 21st na hivyo ndivyo gari ilienda. Nikamwambia, "Uko sure ulipaka hapa?" Nilikuwa nimeiona nikienda job, but si unajua saa zingine hata una hope maybe haikuwa imepakiwa hapo mlipark. Nikamwambia, "We piga raundi hapa kwa store uangalie kama gari iko hapo." So Kevo akapiga raundi lakini akakosa gari. So hata stori za kwenda job zikaisha, akabaki nyumbani. Tukaamua tupigie polisi, tukapigia polisi, wakakuja wakachukua statement. The good thing pia ni before niende job that previous night, neighbor yetu walikuwa naongea na Kevo juu alikuwa ametoka kwa gas station, hata alikuwa amewajazia mafuta. Alikuwa ametoka kwa gas station akajaza mafuta na wakaanza kuongea na neighbor hapo nje, so hata neighbor alikuwa amejua penye gari ilikuwa imepakiwa. So the whole time statement ikichukuliwa, of course wanauliza kama tuna cameras. Huku Germany hujaitikishwa kuweka kamera kwa a public place, as in unless tuweke hapo kwetu nje pap, hatujaitikishwa kuweka na hatukuwa tumeweka, so hakuna mtu hata angesema ako na kamera juu unaona hiyo ni place public, so haujaitikishwa kurecord. Kamera haikuwa. Wakachukua statement, wakauliza time, tukaambia ni maybe from 9 to that time 5:30 am. Wakasema wa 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 wa, hiyo time imeenda. Venye hiyo time imeenda ni kumaanisha hiyo gari ishafika Poland, juu hizo ni hours kadhaa, ama iko kwa port. Si mnajua kwa port iko huku Hamburg, ama iko kwa port ikienda mahali West Africa. That was what the police alisema. So sisi tulikuwa so sad, it was so sad. Kwanza polisi wakatuambia watatupatia namba, a specific number, na hiyo namba ndio tupigie nao watu wa insurance. So we had to wait for the police warudi watu, alafu wakatuma email, wakatuma na namba, alafu wakauliza kila kitu yenye ilikuwa kwa gari. They documented kila kitu, viti za watoto, mablanketi. Tulikuwa tumetoka Netherlands, so gari ilikuwa hadi na vitu za holiday. Funguo za hii gari yangu hata nangojeanga hata waleo wakuje wabebe, but I think this one, hii ni kadogo sana na nikaujinga sana for them to care. So hii yangu hawajai kujia hata kama wako na hiyo funguo ingine. So the good thing is, na before niendelee, ni Hausratversicherung. Kuna hii insurance ambayo ilituokolea. Hiyo insurance inaitwa Hausratversicherung. Kama uko huku Germany na hauna, hata nitamake a video of all the most important insurance zenye unafaa kuwa nazo ukiwa huku Germany. Najua watu wengi watasema, "Oh, mi insurance inakuanga stories za do." Ah ah. Hii sasa umesikia hata funguo za gari yangu zilikuwa hapo. Kumekisha hiyo funguo tena nilikuwa naitishwa so 2. Sikulipa. Hiyo Hausratversicherung ndio ilikuwa inalipa. Kevo aliacha wallet yote, kumaanisha document zake zote alikuwa na have kuchukua mpya. Passport, aka ka si passport, aka ka ID, kila kitu. Na hizo vitu mnajua huku Germany ni do. He? Hizo vitu zote mnajua huku Germany zina cost do. So hiyo do ya kila kitu hadi blanketi, viti za watoto tulipatiwa na Hausratversicherung. But the craziest thing ni August ni holiday season na tulikuwa tumetoka holiday and it was my first time kuingia job. Ilikuwa first time yangu kuingia job after holiday. So the weirdest part ama the craziest part ni hiyo kujua ati kuna mtu alikuwa anatuwatch, ana watch our moves, ana watch, anajua Ruth ako nyumbani saa ngapi, kwa sababu the reason why I'm saying that that person was watching us ni we have only one garage. Tuko na place moja ya kupark gari na tuko na gari mbili. So mimi nikiwa night shift, hiyo garage yetu mimi ndio mi huingia, ndio asubuhi nisikuje kutafuta place ya kuweka gari kwa street. So hiyo siku gari yenye iliibiwa ilikuwa kwa street, ndio mimi asubuhi nikikuja nipate place ya kuingia. Hata sijui nilikuwa nimetoa wapi hiyo idea. I wish singeaitoa, tuwekange tu hii yangu kwa street, cause sidhani wangekuja hapo kwa mlango kubeba gari, hapo kwa garage kubeba gari. Anyway, so they watched our moves, wakajua hata labda walinifuata kwenda kuona ni wapi naendanga, na waka make sure nimefika.
Yeah, hii inakuanga crazy kujua ati kuna mtu alikuwa anatuwatch hizo moves zetu na tulikuwa tumehama. Sasa hata tujuangi kama huyu ni mtu alikuwa anatuwatch hata before tuhame, ama ni mtu alianza kutuchunguzia venye tulihama, hatujuangi. But polisi walisema hizo gari keyless na hizo ma SUV zinapendwa sana na wezi. So but mimi sikuwahi sikia gari imeibiwa. Alafu another thing, there is a difference ya ku give up something na kitu kuchukuliwa kutoka kwako. 'Cause I feel saa zenye unataka kuuza gari, mnakaa chini mna decide hii gari tunataka kuiuza. So you learn how to let go of that car. Najua ni gari, watu watasema, "Oh, it's just a car." You learn how to kuiachilia. Sasa hii yetu imechukuliwa, it was taken away from us. Hata watoto hawajai recover, hata mimi mwenyewe sijai recover. Hata mwenye aligongwa sana ni Kevo. Mi naambianga Kevo ni yeye alituma hiyo gari iende. It was a Ford Edge 2021, 2021, lakini ilikuwa leafed. Tulipatiwa 2022. So mi namwambianga ni yeye alituma iende kwa sababu huyo jamaa alikuwa ana keep hiyo gari clean, hata wezi najua walikuwa nafikiria ni ya 2024. Alikuwa anafungua hapo nje anaiosha hadi namwambia, si uchukue magari zote za esto uoshe bana. Hata ukipeleka hiyo gari tukiwa ndani na watoto tulikuwa tunaogopa. Ni venye imewekwa ikiwa safi. So mi nilikuwa namwambia, unaona sasa uli attract wezi. Anyways, that's not the point. But mnajua venye namaanisha. Hata watoto wanashindanga wakiuliza, baba ananunua gari tena lini, bla bla bla. So after the same same day polisi wakatuma namba. Let's go back there. Kutuma namba, tukapigia insurance. Insurance wakasema for one week, for 7 days wanaweza tupatia gari for, we can hire a car and they are going to take care of the charges. Hizo pesa za kuhire hiyo gari for the 7 days watachukua. So tukachukua gari ya kahire. Kwenda kwa kahire wanasema lazima tulipe €10 kila siku ya insurance. And I was like, tunaweza kosa kulipa alafu wakujie hii nayo na hauja insure alafu. So tukafosiwa kulipa €10 kila siku ya insurance, tukapewa gari for 7 days. Alafu mimi na mzee tuna working kila siku. We work like we need two cars to manage. Si unajua tulihama, tulitoka tao where public transport is iko, tukahama tukaenda ushago. Here we need two cars. Why we need two cars is because mwenye anabaki nyumbani lazima akuwe capable kupeleka watoto kindergarten. Kuna movement zingine zina happen. So sisi ni kama hatuwezi manage, hatuwezi hata labda mmoja anunue bike, labda tununue bike. Na hata tukinunua bike huwezi peleka watoi na bike shule, labda ununue ile ya wacha tu. So tukapata gari for 7 days. Insurance wakasema wana need 4 weeks kutafuta gari. Within those 4 weeks kama hawatakuwa wamepata gari, ndio sasa stori za payment zinaweza anza. But we had to stay for 4 weeks. Hizo 4 weeks juu mimi na Kevo hatunge manage, tukatafuta kagari kengine kadogo ka like €2500. That's like maybe 270 ama 280K hivyo ya Kenyan home. So tukachukua kagari kadogo na ndiko hata tuko nako saa hii, tuko nako kadogo ndiko sasa mwenye alikuwa anaenda na gari kubwa sasa anaenda nako kadogo, na mimi naenda na hii yenye tulikuwa mimi naenda na hii yenye ilikuwa yangu kutoka kitambo. So sisi tukadhani after 4 weeks insurance italipa. Wiki 4 zikaisha, wiki 6 zikaisha, tunapigia insurance, we are like, hey, what happened? Insurance inatuambia, si tunagojea sijui mu abmelden gari kwa mu abmelden gari. Nikauliza huyo mtu wa insurance aji, unaniambia hivi after 6 weeks, instead ungeniambia mapema. Tuka abmelden gari. Ku abmelden gari sasa si ni kumaanisha hatulipi no, taxes and all that. Na tukaambiwa tutume hiyo Abmeldebescheinigung, hiyo ku unregister gari, tukatuma hizo document. Insurance wana enjoy kutake hiyo time.
Hiyo yenye tulikosa ku unregister gari and all that. So ika take time wewe, ili take like 3-4 months hivi before watupatie hiyo do. And during that time tulikuwa tunaangalia magari pia. We were looking for cars. We are still looking. We are still looking. Na by the way walitulipa with a difference of 7,000. So sitaki kusema bei ya gari juu hata watu wanaweza anza kutuita masonko hapa, but ilikuwa na difference ya 7,000. But unajua gari ukishatoka kwa dealership hivi inakuanga ime lose value, na they had to pay with the value of today. So tukarudishiwa pesa za gari, gari hatujanunua, but we are still looking. Na hivyo ndivyo gari ilienda. Hivyo ndivyo gari ilienda. Hivyo ndivyo tulirudi square one, because I feel like tulirudi square one. So na so many things were said. Kwa neighborhood wanasema they've been there for like years. Walikuwa nasema wir wohnen hier seit 40 Jahre. Ati wameishi hapa since 40 years na hawajaisikia ati gari ikiibiwa. So, and we are the only black people kwa hii neighborhood. Ilikaa ni kama tumejiiba. Hata kuna watu walianza kusema tumejiiba. Tumejiiba gari. So, and I was like, why would we do that? Tunaweza jiiba na intention gani? Na tunaweza jiiba aje unless tukuwe tunajua kutoanisha gari maparts. Anyway, vitu ziliongelewa. Kuna watu walisema maybe we are not wanted in the neighborhood na maybe someone planted that to frustrate us. Vitu mingi sana ziliongewa, but hatukureact to those things. Tulikuwa sad, tulikuwa tunaomboleza. Anyways guys, gari ilienda hivyo, people talked and yeah, hivyo ndivyo gari ilienda. Alafu kuna mtu alikuwa anauliza ilienda aje, kwani hamkuwa mmefunga? Kwani mlikuwa mmepeana funguo? Hapana, nimemention nikawaambia ni keyless. Hizi gari keyless ziko na inaitwaje? Hizi gari keyless, hao watu kuna kasensor wanakujanga nako. Most of the people mnaekanga funguo za gari hapi ama funguo generally mahali karibu na mlango, si ndio? So kuna kakitu wanakuja wana screen nako, na hako ndiko sisi kalituma tubebwe gari bebwe, kwa sababu the keys were right there. So walifanya hivi, nitaput hapo ka clip ka TikTok niliona venye gari inaenda. They are only taking 30 seconds, not even 30 minutes. Within 30 seconds gari inakuwa imeenda. Eh? Na polisi walisema hizo nini inaitwaje? Hizo keyless zinaibiwangwa sana. Anyway, nimekuja hapa kwa drugstore, nataka kununulia mzae mwingine na naangalianga ka perfume. Ako na birthday leo na nikimwangalia nafikiri feeling ako na that need of a perfume. Anyways, thank you so much for watching na kusikiza kwa hii video.